Lakini swala leo ambalo nimewaiteni hapa kulizungumza na serikali ifahamu, wahanga wote wafahamu, wananchi, wazazi, walezi wafahamu, ni swala la makato ya bodi ya mikopo elimu ya juu. Nyie ni mashahidi na tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa tumeona waandishi wengine na vyombo vingine vya habari vilikuwa vishaanza kuhoji, wananchi mbalimbali walikuwa tayari wameshaanza kuhoji. Lazima tufahamu kwamba kuna changamoto katika utolewaji wa mikopo, lakini sasa hivi changamoto kubwa ambayo tumeiona inakuja kwa kasi ni kuhusu malipo ya mikopo. Sisi ACT Wazalendo, ngome ya vijana ACT Wazalendo, tunakiri kabisa kwamba bodi ya mikopo inafanya kazi nzuri, inasaidia vijana au wanafunzi ambao hawana uwezo kumaliza elimu ya juu. Lakini kuna changamoto ambazo changamoto hizi sasa hivi zinahitaji utatuzi wa hali ya juu, kwa sababu ni changamoto ambazo zinaumiza wahanga, zinaumiza wadaiwa, zinaumiza watu ambao wanadaiwa na bodi ya mikopo. Kwa ufupi nitapita kuelezea ili jamii ijue, ili wazazi wajue, ili serikali ijue, ili wanafunzi wajue kwamba kunahitajika suluhu ya uhakika katika changamoto ya malipo na makato kwa bodi ya mikopo. Mnufaika aliyokopeshwa na bodi ya mikopo katika hatua za kulipa fedha yake, kwa sababu bodi ya mikopo ukiwa chuoni inakupa mkopo, ada, malazi, book and stationery, fedha ya research. Fedha hii unakuja kuilipa pindi utakapomaliza chuo baada ya miaka miwili unaanza kulipa fedha yako. Lakini katika malipo haya kuna changamoto kubwa sana, kuna changamoto nyingi sana ambazo watu wamekuwa wakipigia kelele, lakini serikali imeziba masikio, bodi ya mikopo inaziba masikio. Sasa leo hii tunataka tuanzishe ukurasa mpya, ukurasa wa kupambania changamoto hizi zipate ufumbuzi. Changamoto ya kwanza, mtu anayedaiwa na bodi ya mikopo pale ambapo anatakiwa kulipa deni lake anakumbana na changamoto kuu kama nne hivi, mimi nitazitaja. Changamoto hizi zinamfanya yeye kuto kulipa deni lake kwa uhakika. Changamoto hizi zinawafanya hata wale ambao wanadaiwa kujificha wasilipe fedha hizi. Changamoto hizi zinawafanya wadaiwa kuwa na deni la milele. Changamoto hizi zinawafanya wadaiwa kuwa na makato makubwa, hivyo kuto kupata stahiki ya malipo au mshahara unaostahili kutokana na makato. Moja, mdaiwa anayedaiwa na bodi ya mikopo anakatwa makato ya 15%. Yaani mtu ambaye anadaiwa na bodi ya mikopo, yule mtu ambaye ameajiriwa, bodi ya mikopo na serikali mwaka 2016 walibadilisha sheria. Sheria hii iliongeza makato kutoka 8% ya mshahara wa makato yale yanakatwa katika mshahara, makato yanakatwa katika mshahara wa mdaiwa, kama ni kwa mwezi yanakatwa asilimia, yalikuwa yanakatwa 8%. Bodi ya mikopo ikaona iongeze kutoka 8% kuja mpaka 15%. Kwa hiyo kitendo hiki kinawafanya wadaiwa kukatwa makato makubwa sana mpaka ule mshahara wake wa mwezi kutokuwa na maana yoyote katika mahitaji yake kama binadamu na familia na maisha ya kila siku. Lakini ngome vijana ACT Wazalendo, sisi tunasema kwanza, makato haya ambayo yaliongezewa na bodi ya mikopo baada ya kubadilishwa sheria kutoka 8% kuja 15%, makato haya yanakeuka Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 23 kipengele cha kwanza. Kwa sababu ibara hii inasema inahitaji mtu kupata ujira kulingana na kazi yake anayoifanya.
Yaani kazi yako unayoifanya, kile kipato unachokipata baada ya mwisho wa mwezi kilingane na kazi yako. Lakini makato haya ya bodi ya mikopo yanafanya mtu kupokea fedha au kupokea kipato chake kidogo sana. Kwa hiyo kipato anachokipokea baada ya mwisho wa mwezi, baada ya makato ya asilimia 15, kinakuwa ni kipato kidogo ambacho hakikidhi mahitaji yake. Hiyo ni changamoto ambayo wadaiwa na waajiriwa na vijana ambao wamehitimu, ambao wanakatwa na bodi ya mikopo wanakumbana na changamoto hiyo. Lakini Ngome Vijana ACT Wazalendo tunasema hivi, makato haya asilimia 15 ambayo yalitokana na mabadiliko ya sheria hii ambayo iliweza kurekebishwa sheria ya bodi ya mikopo mwaka 2016, makato haya yanakeuka mkataba wa msingi kati ya mdaiwa na bodi ya mikopo. Kwa sababu bodi ya mikopo na sisi ni kama vile mtu na mteja wake. Bodi amenikopesha, mimi ni mteja ninatakiwa kulipa. Ni sawa na mtu na benki. Unavyokwenda kukopa benki kuna masharti yake, ambao kabla ya kupewa fedha hizo za mkopo kuna masharti ambayo unakubaliana nayo, unasema mimi huu mkopo ninachukua. Kwa hiyo bodi ya mikopo kila mwaka inaingia mkataba wa msingi na wanafunzi, ambao mkataba huo ndio unamfanya mwanafunzi kudaiwa atakapomaliza masomo yake. Mkataba huu ndio unaifanya bodi ya mikopo kumlipa mwanafunzi huyu kwa muda wote ambao anakuwa chuoni. Lakini sheria hii ya marekebisho ya bodi ya mikopo ya mwaka 2016 yamekuja kukeuka tunachoitwa student loan agreement ambayo aliifanya na bodi ya mikopo pindi anaomba mkopo. Na pindi unapoomba mkopo, mwanafunzi anasoma hii guideline. Akisoma hii guideline, mwanafunzi ana apply kuomba mkopo. Ule ni mkataba kati ya mwanafunzi na bodi ya mikopo. Kwa mkataba huu haupaswi kuvunjwa. Lakini bodi ya mikopo wamevunja mkataba huu kwa marekebisho ya sheria, sheria ambayo iliundwa mwaka 2016 imekuja kuvunja makubaliano au student loan agreement ya wanafunzi waliopita. Sababu kuna watu waliomba bodi ya mikopo ikiwa asilimia 8. Kuna mtu anaweza akasema mimi asilimia 8 hii kwa mwezi ninaweza kuimudu kuilipa. Anakubali, anaomba mkopo. Unapokuja kubadilisha sheria, sheria ambayo inakuja kwenda kuvunja mkataba kati ya mdaiwa na bodi ya mikopo ni jambo ambalo linapaswa kupingwa. Na ndiyo maana hii kesi iliwahi kufunguliwa na jaji mahakama kuu kipindi kile, wakili Mtobesya, walipelekwa kwa namna nyingine, lakini jaji akawaambia, kwa sababu jaji aliweza kuiondosha hii kesi kwa sababu ilifunguliwa kwa namna nyingine. Jaji akashauri akasema hili jambo la kimkataba kati ya mdaiwa na bodi ya mikopo. Kwa hiyo mnaweza mkaenda huko mkairudisha hii kesi kama jambo la kimkataba, tunasema the breach of agreement. Kwa hiyo Ngome ya Vijana ACT Wazalendo katika kipengele cha asilimia 15 kutokana na mabadiliko ya sheria ya bodi ya mikopo ya mwaka 2016 tumeazimia kufungua kesi tena dhidi ya sheria hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.